Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi. Allahumma barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko sura gani, aya ngapi?
71 tunainukia.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wanajjainahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil'alamin wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba nafilatan wa kullan ja'alna salihin waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa awhayna ilayhim fi'la al-khairati wa iqama as-salati wa ita'a az-zakati wa kanu lana 'abidin. Wa lutan atainahu hukman wa 'ilman ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان وكلنا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. ومن الشياطين من يعملون له ومن يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. Aya ya 80 ngapi hiyo? 82 eh? Basi inshallah tuweke alama hapo kwenye doto kubwa tuone tunaweza tukalisogeza vipi pande hili katika tafsiri. Suratul Anbiya, sura ya manabii, na kama jina linavyosema orodha ya manabii iliyotajwa humu si ndogo. Aya ya 71, wanajainahu, na tukamuokoa yeye, ambaye kwa mtiririko hapa ni Ibrahim alayhi salam. Tulianza na habari zake tangu kwenye aya ya 50 kamili iliyosema, aya 51 iliyosema walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. 51. Tangu aya 51 tumeanza kuzungumza habari za Ibrahim, kama mtakumbuka kwenye lile doto kubwa jeusi pale, walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Kwa hivyo tulikuwa tunamzungumza Ibrahim alayhi salam. Tumetiririka na aya hiyo kutoka hiyo aya 51 tumekwenda zetu tunamzungumza yeye tu mpaka tumefika kwenye aya ya 68 iliyosema qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Tukaingia 69 wa aradu bi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. 70 hiyo. 68 ilikuwa ni hii qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina. 69 qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. 70 wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Ilikuwa zote hizo tunamzungumza Ibrahimu alayhi salam. Sasa inaendelea aya hii ya 71 inasema wanajainahu, na tukamuokoa yeye Ibrahim. Kwa hivyo huu inarudi kwa nani? Kwa Ibrahim. Ai wanajaina Ibrahima, tukamuokoa Ibrahim.
Lakini ikaingia Walutan, na Luti naye tukamuokoa. Hapa ndo penye maneno. Habari zilikuwa zinamzungumza Ibrahim, Lut kaingia vipi hapa? Habari zote tulikuwa tunamzungumza nani? Ibrahim. Lakini kaja akaingia Lut. Lut kaingia vipi hapa? Mtu anaweza akauliza hivyo. Tena akasema wanajainahu, na tukamuokoa Ibrahim, wa Lutan, na Lut vile vile akamtia nasbu kwamba ni wanajaina Lutan, na tukamuokoa Luti. Ingekuwa imeanza bila ya wanajainahu, ikaanza wa Lutan ila al-ardhi, tungesema kuna kadirio walaqad arsalna Lutan ila al-ardhi, na kwa hakika tumemtuma Luti, kama kule aliposema walaqad ataina Ibrahima rushdahu, tungekadiria walaqad arsalna. Lakini hili neno Lut limo ndani ya ile ile aya inayosema wanajainahu wa Lutan. Kwa hiyo tukamuokoa, ilifanya kwa upana hivi itakuja kuanguka. Ehe. Kwa hivyo tukamuokoa yeye na Lut. Inaonekana Lut alikuwa ni mfuasi wa Nabii Ibrahim. Na kuna aya nyingine kule inasema fa amana lahu Lut, na akaamini kwa sababu ya Ibrahim Lut. Kwa hivyo Lut alikuwa ni mfuasi wa Nabii Ibrahim. Kabla yeye hajawa mtume alikuwa ni mfuasi wa Ibrahim, na alikuwa katika kundi lake, katika wale watu kidogo waliomkubali Ibrahim, basi Lut alikuwa pamoja naye. Na Lut alikuwa kijana mdogo hapo, kamfata Ibrahim. Ndio maana tukamuokoa yeye na mfuasi wake mmoja tu. Inaonekana Ibrahim katika mji wake alipata mtu mmoja tu aliyemuunga mkono, fa amana lahu Lut, akamwamini Lut tu basi ndio alimwamini Ibrahim. Waliobakia wote wamemkataa Ibrahim. Kwa hiyo tukaokoa wawili, Ibrahim na nani? Na Lut. Na wanasema watu wa historia kwamba Lut na Ibrahim ni binamu, baba zao ndugu. Hatujalithibitisha sana, lakini kwenye vitabu vya historia wanazungumza hivyo na watu wanaotoa nasaba. Lakini Qur'ani haikusema kwamba ni binamu yake, lakini imeonekana kwamba wamekuwa pamoja. Inawezekana, wala halikataliki kwamba alikuwa ni binamu au mjomba kwa shangazi, au vyovyote atakapokuwa, kwa sababu walikuwa ndugu, lakini walikuwa watu pamoja. Wanajainau, tukamuokoa yeye, wa Lutan na Luti, ila al-ardhi, kwenda kwenye nchi, allati ambayo barakna fiha, tumetia baraka ndani yake, lilalamina, kwa ajili ya walimwengu. Ila al-ardhi, kwenda katika ardhi ambayo ni nchi, allati ambayo barakna, tumetia baraka pia ndani yake, lilalamina, kwa ajili ya walimwengu. Tukawatoa kule kwao walikokuwa mwanzo, ambayo inaaminika ni zamani mipaka ilikuwa haijagawiwa kwa kiwango cha kuhesabu nchi kama tunavyohesabu sasa. Kwa hivyo kuna maeneo yanaingiliana, kuna maeneo yanaingiliana. Ukisoma historia hizi za karibu tu kama wakina Liyaqutul Hamawi na wengineo, mwandishi wa Muruju Dhahabi, walipoitaja Zanzibar walikuwa wanakusudia inaanzia Barawa ya Somalia mpaka Sofala ya Msumbiji, ndio Zanzibar kwa. Sio Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba. Wanaanza Barawa ya Somalia, wanashuka wanakuja zao huko Lamu, Sipate, wapi kote wanapita huko Kismayu, wanakuja Barawa, Kismayu hiyo Barawa, Pate, Lamu, Mambrui nini, Malindi, Ghasia, Mombasa, wanakuja wanachukua mpaka wanachukua Pemba, wanakuja nayo, wanakwenda tena wanaingia Pangani, Tanga, wanakuja zao mpaka Mkwaja, Sadani, Bagamoyo, wanashuka wanachukua na kisiwa cha Unguja, wanakwenda hivyo wanateremka mpaka wanachukua Dar es Salaam yote hiyo Mrima, wanachukua ile inaitwa Mzizima ilikuwa ile, wanaichukua Mzizima wanakwenda nayo moja kwa moja mpaka wanaingia Mkuranga, wanaingia Rufiji, wanaingia Lindi, wanaingia Kilwa, wanaingia Kilwa, wanaingia Lindi, wanaingia Mtwara, mpaka wanaingia Msumbiji, Kirambo, mpaka wanaingia Sofala. Yote ilikuwa inaitwa Zanzibar. Lakini katika dunia leo ukisema Zanzibar maana Unguja na Pemba na visiwa vilivyozunguka vidogo vidogo vya kina Tumbatu, Kojani na Makongo, sijui wapi, Kisiwa Panza, ndo Uzi, ndo Zanzibar hiyo. Lakini zamani kwa Zanzibar ikiwa na maana pana sana. Kwa hivyo ukizungumza Qur'ani na nchi zilivyokuwa wakati Qur'ani inazungumza, hazikuwa katika mkao huu wetu sisi kama tunavyoziona sasa. Ndio sasa watu wengine katika ule mlinganisho wanasahau ile tukio la kihistoria kwamba dunia mgao wake ulivyokuwa na mgao ulivyo sasa ni mambo tofauti. Lakini ardhi ni ile ile, lakini imegawiwa katika namna tofauti kwa sasa. Sasa hii ardhi ambayo tumeibariki ndani yake kwa ajili ya ulimwengu ni ardhi gani?
Ila al-ardhi, kwenda kwenye ardhi au kwenye nchi lati ambayo barakna fiha, tumeibariki ndani yake, lilalamina, kwa ajili ya ulimwengu. Nchi gani? Kwa mgao wa dunia ya wakati huo Qur'ani inateremka. Wanasema ni Sham. Katika vitabu vya tafsiri wanasema hiyo nchi ni Sham. Sasa hivi hakuna nchi inaitwa Sham, lakini inajulikana iliyokuwa Sham ni nini. Lakini sasa hivi hakuna nchi moja inaitwa nini? Sham, hakuna tena. Lakini yako maeneo ambayo yalikuwa Sham. Sasa ukitoka juu kule Sham ni Syria, inashuka inaichukua Israeli, yote ilikuwa Sham. Inaichukua Lebanon, yote inakuwa nini? Sham. Inaichukua Jordan, yote inakuwa ni nini? Sham. Kwa hivyo Sham ilichukua nchi kama Syria, Israeli, Lebanon na Jordan, zote zilikuwa sehemu ya nini? Ya Sham kwa wakati huo. Kwa hivyo tukawapeleka katika miji hiyo ya Sham, Syria, Israel, Lebanon, Jordan, zote zilikuwa zinaitwa nini hizo? Sham. Ndio barakna. Sasa imekuja mikato na migao, kila mtu kawa na nchi yake, ambayo ndani yake tumewabarikia ulimwengu, kwa sababu kuna hali ya hewa nzuri, baridi, miti naota na nini, kuzuri, kuna maji mengi, tofauti na zile nchi walizokuwa wamekaa wao mwanzo, ambazo zilikuwa ni sehemu ya Irani na Iraki na sehemu ya Uturuki, ni za jua kali, joto kwa wakati huo, hayo maeneo waliokaa wao, kilimo kidogo. Kwa hiyo tukawapeleka katika maeneo ambayo yana baraka. Sodoma na Gomora ni miji ambayo iko baina ya Iraki na Israeli, ndio ambako alikwenda Nabii Lutu, ndio watu wa mambo ya kupumulia wanaume visogoni walikuwa wamejazana Yote ni katika maeneo ya nini? Ya Sham. Wa wahabna lahu, na tukamzawadia yeye Ibrahimu. Mazungumzo ni Ibrahimu, sio Luti. Kwa hivyo dhamiri tunazirudisha kwa Ibrahimu. Wa wahabna lahu, kama ilipokuwa wanajainahu, tukamuokoa yeye, wa Lutan na Luti. Wa wahabna lahu, tukamzawadia yeye, yani huyo Ibrahimu. Hizi huu zinarudi kwa Ibrahimu. Wa wahabna lahu, tukamzawadia Ibrahimu Ishaqa wa Yaquba, Ishaq na Yaqub. Tumemzawadia. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme tumemzawadia, asiseme tumempa? Kwa sababu Ibrahim kama inavyojulikana kwenye historia na ilivyoelezwa mpaka kwenye Qur'ani, alichelewa kupata mtoto. Na mtoto wake wa kwanza ni Ismail, aliyezaa na kijakazi. Na alishamkatia tamaa mke wake, na hata mke naye alishakata tamaa kwa mumewe. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu akamwambia utapata mtoto mwingine kwa mke wako Ishaq. Sasa hii wawahabna lahu, tukamzawadia tu. Kwa sababu wanasema alishazidi miaka 70. Wengine wanasema akampata Ishaq akiwa na miaka 80. Na mke wake alishazidi miaka 60, na mwanamke akizidi miaka 60 kuzaa ni mashaka. Kwa hivyo ikawa ni zawadi tu tumempelekea katika umri ambao hakutarajia. Na isitoshe huyo mke wake ndio kashakaa naye miaka yote hajapata mtoto. Kwa hivyo wahabna lahu, tukamzawadia yeye Ishaqa. Tumefahamiana? Kampata mtoto katika umri wa utu uzima bila matarajio. Wa Yaqub, na Yaquba. Yaqub ni mtoto wa Ishaq. Huyu ni Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Ndio maana Nabii Yusufu anakuwa mtume mmoja wa aina ya kipekee, kwa sababu Yusufu bin Yaqub bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Ye Yusufu nabii, baba yake Yaqubu nabii, babu yake Ishaq nabii, babu wa baba yake Ibrahimu nabii. Watu wanne wote wamefululiza katika suala la unabii. Kwa hivyo Nabii Yusufu anakuwa ni miongoni mwa manabii wenye jambo moja la kipekee ukilinganisha na manabii wengine wote. Labda tuseme uwe wewe shekhe, alafu babako awe shekhe, na babu yako awe shekhe, na babu wa baba yako pia awe shekhe. Mnaweza mkamtafuta mtu huyo katika historia ya Afrika Mashariki au kwetu Zanzibar, kwamba yeye ni shekhe na baba yake alikuwa shekhe na babu yake alikuwa shekhe na babu wa baba yake pia alikuwa shekhe. Inapatikana kirahisi hiyo? Ha? Mfalme hapatikani kirahisi. Hao wafalme wanaorithi basi mara Huwa mmoja akachomoka, mwingine umetoka umekwenda hivi. Sikwambii ushekhe ambao ni wa kutafuta, si wa kurithi, na unabii ndio kabisa kazi kubwa. Lakini Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim, nabii ibn nabii ibn nabii ibn nabii, nabii mwana wa nabii mwana wa nabii mwana wa nabii mwana wa nabii, wamefululiza. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wahabna lahu, tukamzawadia yeye Ishaq, wa Yaquba, na Yaqub nafilatan, nyongeza. Nafila manake ziada au nyongeza, au pia neno jingine ngawira, lakini ni ziada au nyongeza, yani tukamuongezea tu huyo. Ndo zile zinaitwa salatu nawafili, sala za ziada, sala za nyongeza. Kama sasa hivi mtu kafika anaona msikitini hapana darasa, hapana chote, akaamua kusali tu, anasali mbili salamu mbili salamu, unaulizwa unasali, sema nasali nafila, nyongeza, ziada. Inafaa, madhali si wakati wa haramu kusali, eh? Na wakati mwingine ni bora kama huna jambo jingine la kufanya ukasali nawafila. Kwa hivyo hapa ndio nafila, nyongeza. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme nafila? Inaelekea Ibrahimu alimuona Ishaq akamuona na Yakubu, pamoja na utu uzima wake kamuona mwanawe na mjukuu wake pia kamuona, kwa sababu kaishi umri mrefu. Na ndio maana wako wanaosema alizidi miaka 1000 Nabii Ibrahim, kwa sababu kama kachelewa kupata mtoto halafu aje amuone na mjukuu, ina maana kaishi umri mrefu sana. Tumeelewana? Maana kichukulia yeye kampata mtoto wake kama unavyosema huyu Ishaka kampata na miaka 80. Halafu Ishaka naye mpaka aje azae apate mtoto atakuwa na miaka mingapi? Wastani 20. Si 20 ongeza kwenye 80. Halafu mpaka huyu mtoto aje amuone, manake yaambue kamuona mjukuu wake. So zaidi ya 100. Kwa hivyo kavuka. Almuhim kwamba kapata umri mrefu. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafilatan, tumemzawadia Ishaqa na Yaqub nyongeza. Huyo Yaqubu akawa ni nyongeza, yani kamuona mjukuu wake. Kwa hivyo ukiona wajukuu zako umeona nyongeza, umeona ngawira. Ukiona wajukuu zako maana umeona nyongeza, umeona nini? Ngawira. Maana zile ni ngawira. Kwa hivyo wazee wa zamani akisema ngawira zangu hizo, yani wale wajukuu zake ndo ngawira zake. Kaona wanawe, kaona na wajukuu zake. Na wakati mwingine mjukuu mpaka anakuwa na akili timamu, namuona babu bado strong, wale wazee wa kizamani. Kwa hivyo ngawira ipo, imeonekana vizuri zaidi. Wa kullan ja'alna salihina, na wote tuliwafanya watu wema, wote tuliwafanya kuwa ni watu wema. Kwa hivyo Ibrahim bila shaka miaka 100 kaivuka kutokana na habari hii tunayozungumza. Nabii Nuhu ndio kiboko yao. Waja'alnahum a'immatan, na tukawafanya viongozi hawa wote hawa. Ibrahimu akawa kiongozi, Isaka akawa kiongozi, Yakubu akawa kiongozi. Katika mambo ya dini wamekuwa wote viongozi. Ndio ule mfano niliosema kwamba wewe ni shekhe, babako shekhe, babu yako shekhe na babu wa baba yako shekhe. Inatokea, lakini nadra sana. Kwenye utajiri inatokea sana, kwa sababu si mnarithi mali, lakini elimu huirithi kama hujajitahidi. Hata ukipokea vitabu utahangaika navyo tu, si hujasoma. Lazima unang'ang'ania vitabu, vitakusaidia nini? Lazima usome. Lakini mali ukipokea pesa tayari, ukipokea nyumba tayari. Ndio maana yule shekhe wa Kibadhi, Sheikh Salmi, alisema maneno, kasema la yurathul ilmu min al-a'mami wala yura bil-laili fil manami lakin yunalu bitakrari wad-darsi fil laili wa fil nahari mithaluhu shajaratun fi nafsi wa saqyuha bid-darsi ba'da al-gharsi. Kasema la yurathu al-ilmu min al-a'mami, hairithiwi elimu kwa maami, kwamba miango alikuwa hivi, miango alikuwa hivi. Wala yura bil-laili fil manami, wala ionekani usingizini usiku kwamba umelala tu unaota hivi wewe unasoma Babu Majaa unamaliza, unasoma Hidaya unamaliza. Lakini yunalu bitakrari, lakini inapatikana kwa kuirudia rudia, wa darsi bil-laili wa bin-nahari, na kuisoma usiku na mchana. Mithaluhu shajaratun fi nafsi, mfano wake kama kuotesha mti ndani ya nafsi.
Wasaqiha, na kumwagilia kwake, bidarsi, kwa kudurusu. Kudurusu baada algharsi, baada ya kuatika au kupandikiza huo mti, umwagilie maji. Kuatika maana yake kuisoma ukaishindilia, alafu idurusu. Kasema maneno mazuri sana. Kwa hivyo huwezi kurithi hiyo mali, unaweza ukairithi, lakini elimu huwezi kuirithi mpaka usome. Utaambua karithi ushekhe kwa baba yake, lakini kwa kusoma, sio kwa kitako ukaenda kachukua vitabu tu. Wa kullan ja'alna salihina, na wote tuliwafanya wema. Waja'alnahum a'immatan, na tukawafanya viongozi wa kidini. Yahduna bi amrina, wanaongoza watu kwa amri yetu. Hawaongozi kwa amri yao, wanaongoza kwa amri yetu, amri ya Mwenyezi Mungu. Yani lile aliloliamrisha Mwenyezi Mungu wao wanaliamrisha, na lile alilolikataza Mwenyezi Mungu wao wanafanyaje? Wanalikataza. Ndio yahduna bi amrina, sio yahduna bi amrihim, wanaongoza kwa amri yao wao. Hawaongozi kwa amri yao, wanaongoza kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Alichotaka Mungu ndio wanasema, alichokiamrisha wanakiamrisha, alichokataza wanakikataza. Wa auhaina ilaihim, na tulipeleka wahi kwao, fi'la alkhairati, kufanya mambo ya kheri. Waliamrishwa wakapewa wahi, fanyeni mambo ya kheri, fanyeni hili, fanyeni hili, fanyeni hili, fanyeni hili. Na kwa hivyo kiongozi mzuri ni yule anayefanya mambo ya kheri, sio yule anayefanya mambo ya shari au hana mambo ya kheri. Tukapeleka wahi kwao kufanya mambo ya nini? Ya kheri. Na mambo ya kheri ni nini? Ndio hiyo kusaidia wanyonge, kuwatatulia watu matatizo yao, kuwaongoza katika kuwapatanisha katika migogoro, kuwaongoza katika njia za sawa sawa. Yote ni mambo ya nini hayo? Ya kheri. Kufanya ibada, kuwafundisha watu kufanya ibada, kuwapatanisha, kutaka waishi kwa wema, kwa ujirani na mahusiano mazuri. Yote ndio fi'l alkhairati. Akataja na mengine, wa iqama salati, na kusimamisha sala, wa itaa zakati, na kutoa zaka. Nayo yalikuwa sehemu ya amri tulizowapa au wahai tuliowapelekea. Kwa hivyo sala ilikuwepo tangu zama za Nabii Ibrahim, na zaka ilikuwepo tangu zama za Nabii Ibrahim. Antahira baitia litaifina walakifina warukai sujud, litoharisheni jumba hili we Ibrahimu na Ismaili kwa ajili ya wanaofanya itikafu na wanaozunguka na wale wanaorukuu na kusujudu. Sasa wanarukuu na kusujudu wanafanya kitendo gani? Wanasali. Kwa hivyo sala ilikuwa tangu zama za Nabii Ibrahim, wala si kwamba imekuja baadaye. Lakini ile kwamba rakaa ngapi, usali mara ngapi kwa siku, ndio mambo ambayo ni tofauti. Wengine wanasema Nabii Ibrahim alikuwa anasali rakaa moja tu, anasimama, anarukuu, anasujudu. Kwa ile aya nyingine walqaimina warukai sujud, iko nyingine nasema walqaimina warukai sujud, na wanaosimama wakarukuu na kusujudu. Kwa sababu ilikuwa raka moja tu, anasimama, anarukuu, anasujudu, na kurukuu mara moja na kusujudu mara moja, kamaliza. Ndio sana. Kwa vile vitendo vya msingi kiamu, rukuu na sujudu ndio vilikuwemo. Hana tahiyatu, hana nini, hana nini, ambao hata kwenye Biblia katika kitabu cha Joshua imetajwa kuitwa karaka. Joshua akapomoka hadi sakafuni, akasujudu, akafanya karaka. Ndio rakaa wao wanaita karaka. Ndio maana wao, kwa sababu uongozi wao umekaa hivi kwamba kule juu kunakuwa na watu kidogo na mambo ya watu wachache, alafu kila kushuka chini ni mambo ya watu wengi. Kwa hivyo wale wa juu kabisa kule wanasali, lakini hawa chini huku kusali si lazima. Umefahamu? Kwa hivyo wakifika daraja la juu kabisa wanafanya karaka, wanarukuu, wanasujudu, lakini hiyo inakuwa ya wale wakubwa tu, kama vile sema kusali ni wajibu wa mufti. Sisi tulobakia sote si wajibu wetu kufanyaje? Kusali. Wao wamefanya hivyo, sisi kwetu mpaka mtu wa chini wajibu wake kufanyaje? Kusali. Haina mkubwa wala haina mdogo. Wa itaa zakati, na utoaji wa zaka. Na hata kwenye Biblia kutoa 10 ya mapato yako ni sehemu ya ibada ambayo ndio 10%, ndio msingi mkubwa wa zaka. Kwa hivyo tuliwaamrisha kusimamisha sala. Na neno iqama, kusimamisha, manake kuzisali kwa wakati na zinavyotakiwa. Na kuitoa zaka, usisubiri wakakufuata, uitoe mwenyewe kwa khiari yako. Wakanu lana abidin, na walikuwa kwetu ni wenye kuabudu. Na walikuwa kwetu ni wenye kuabudu. Hawa maimamu na viongozi wote aliowaweka huko nyuma katika mitume Walikuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Ibrahimu akimwabudu Mwenyezi Mungu, Lut akimwabudu Mwenyezi Mungu, Ishaq akimwabudu Mwenyezi Mungu, Yakubu alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu. Wakanu lana abidina, alikuwa kwetu ni wenye kuabudu. Walutan, anamrudia tena kule kasema wanajainahu walutan, tukamuokoa yeye na Luti. Hapa hakuna habari za kumuokoa, hapa ni habari za kutumwa. Walutan kwa takdiri ya maneno wa laqad arsalna Lutan, au ikawa Lutan ni maf'ulun bihi muqaddam, ay wa ataina Lutan, itakuwa ni ishtighali, na ndio irabu ya watu wengi wa nahwu wanasema ishtighali. Wa Lutan atainahu, na Lutan tumempa. Na kipo kiraa cha kusema wa Lutun atainahu, kwa sababu katika ishtighali inajuzu kumfanya huyu kuwa ni mubtada na yule ni fi'il wa fa'il na maf'ulun bihi, au kamfanya huyu maf'ulu muqaddam na ile dhamiri mulghatun la amala laha. Lakini hayo ni mambo ya kinahau tunayapiga hapa, wengine wanatutumbulia mijicho kwa sababu ndio hawajafika kwenye viwango hivyo vya nahau. Haya, walutan na Lut atainahu, tulimpa hukman wa ilma, uamuzi na ujuzi. Luti tulimpa uamuzi na ujuzi, anaamua kesi za watu wanapogombana na ana elimu ya kujua mambo. Kuna mtu anaweza kupewa elimu lakini asipewe uamuzi, na kuna mtu anaweza kupewa uamuzi lakini elimu yake ikawa inategemea wale watu wengine. Yeye ndo mtu wa mwisho. Chukua mfano, mnataka kufanya harusi, halafu mnajadiliana mpike chakula gani, biriani, pilau au wali mweupe au mseto au mpike muhogo kwa chaza au ugali. Baba ndo kakaa pale, sema haya, leteni mawazo. Kasema mzee bwana, pilau tukitaka kulisha watu tulioalika gharama zake ni hizi hapa. Yule mwingine biriani gharama zake ni hizi hapa. Wali mweupe gharama zake ni hizi hapa. Yeye anasikiliza yale yote yanayosemwa na watu, hana ujuzi wa yale mambo, lakini yeye ana uamuzi kwa sababu ndo mtu wa mwisho, ndo alopokea mahari, yeye ndo anayejua. Na kama kutakuwa na gharama za ziada za ile shughuli itabidi zitoke kwenye mfuko wake, au kama ni kupiga donation aseme jamani, kama ni hivyo mfuko umepelea au jazeni kidogo. Sasa nauliza, mnasemaje nyinyi? Wengi wanasema mzee biriani, mzee biriani, lakini gharama biriani mmeiona? Hizo pesa za kupika biriani tunazo? Basi mzee pilau, mmeziona gharama za pilau, lakini mimi nafikiri tupike wali mweupe tu, Fika hapa shamba kijijini, nani atalalamika akipigwa ubwabwa hapa? Fikiri ubwabwa kwa misamaki yenu, Kachukueni misehewa huko minani, tupikeni ubwabwa kwa chuzi la samaki tuondoke. Au karambisi, katafuteni mikarambisi huko tupike. Lakini mzee bwana itakuwa aibu samaki walikuwa aibu vipi na watu wanakula bwana na nini, Sasa yeye anakuja anakuwa kwenye uamuzi, lakini ujuzi wanao watu wengine. Kwa hivyo unaweza kupewa uamuzi usiwe na ujuzi, unaweza kupewa ujuzi usiwe na uamuzi. Lakini huyu kasema atainahu hukman wa ilman, tulimpa uamuzi na ujuzi yote mawili. Na hiyo ndio bora, ukawa wewe mwenyewe ni mwamuzi lakini wewe mwenyewe ni mjuzi wa lile jambo. Ni kama kuwa mtu ni dereva wa gari alafu ni fundi gereji, inakuwa ile gari anaijua vizuri vizuri zaidi kuliko kuwa dereva si fundi au fundi si dereva. Ukiwa na mawili inakuwa ni bora zaidi. Tumefahamiana eh? Basi atainao hukman wa ilma, tulimpa uamuzi na ujuzi. Wanajainahu, na tukamuokoa yeye huyu Luti, min alqaryati, kutoka kwenye kile kijiji alati ambacho kanat kilikuwa taamalul khabaitha, kinafanya mambo ya kipumbavu au kinafanya mambo ya ukhabithi. Khabithi maana yake ni kitu chochote ambacho hakifai, hakina faida, hakina madhara kwa binadamu, ndio khabithi. Wala tayammamu alkhabitha bitayyib, eh? Kwa hivyo taamalul khabaitha, kijiji kilikuwa kinafanya ukhabithi, kinafanya mambo ya ubasha na usenge. Bora tuseme wazi wazi, maana watu wengine wanashindwa kufahamu sababu kinafanya ukhabithi. Ukhabithi gani? Mahaji na makwaa walikuwa wamechanganyika wote, wako pamoja hapo, mwingine tobo, mwingine toboa. Wanaopumulia na visogoni ndio hao. Basi anasema waluta na Lut atainao hukman wa ilma, tulimpa uamuzi na ujuzi. Wanajainahu, na tukamuokoa, min alqaryati, kutoka kwenye kijiji cha Sodoma na Gomora ambavyo vimo ndani ya Israeli kwa mipaka ya sasa.
Vijiji viwili lakini vinaungana. Viwili lakini vinafanyaje? Vinaungana. Kama Magomeni na Mwanakwerekwe. So zinaungana siku hizi au kuna gepu kubwa? Hamna tena gepu, yale magepu yako wapi zamani? Nishushe kwa Sabiti Kombo wapi sasa hivi nini hiyo? Hamna gepu na hapa tena unakwenda zake tu mji moja kwa moja. Sasa hivi Fuoni na Jumbi zinaungana sasa hivi kwa kasi kubwa sana. Miji inakwenda inaungana. Sasa zile Sodoma na Gomora ziliungana. Ni vijiji viwili lakini vikafanyaje? Vikaungana, kwa hivyo kikahesabika kuwa ni kijiji kimoja. Tukamuokoa min alqaryati, katika kile kijiji lati ambacho kanat ilikuwa taamalu, kinafanya kijiji hicho khabaitha, mambo ya unyambi, mambo ya uchafu. Sasa kinafanya kijiji au wanafanya watu wa kijiji? Lakini ndio kwa sababu ikishakuwa mmenuka tena kijiji kizima kinanasibishwa na nini? Na hiyo tabia. Ndio nimekwambia siku zote natoa mfano msikiti Magumi. Kwani msikiti unaweza kupigana ngumi? Au kwa sababu watu walipigana huko msikitini ukapewa jina hilo la msikiti Magumi? Kuna msikiti Mabati, kuna msikiti Makuti, mjini kule kuna Masjid Halwa, msikiti Halua. Kwa nini unajua umeitwa msikiti Halua? Humalizi wiki pata kuja halua ya bure. Basi watu wasema hapa tuache kusali, huu Masjid Halwa bwana eh? Yaani haimalizi wiki tu itatokea sababu ya kuletwa halua. Kama si tima harusi, kama si harusi, ataleta mtu kitu tu mwenyewe bwana kuleni halua. Yaani kama vile sadaka. Malofa wanaupenda kweli msikiti huu Masjid Halwa. Sijapata Masjid Biriani tu Masjid Pilau. Mengi kwa stoki huo Masjid Pilau, Masjid Shurba, umeitwa ule Shurba kwa sababu gani? Sio Ramadhani unakuja uji wa shurba. Kama umeitwa Masjid Shurba kujenga umaarufu. Basi lakini msikiti wenyewe sio watu ndio wanafanya. Alqaryata allati kanat ta'malu khaba'ith, kijiji ambacho kilikuwa kinafanya ukhabithi, kinafanya mambo machafu, maana watu wa kijiji hicho wanafanya mambo machafu. Innahum kanu, hakika wao walikuwa, ndo maneno ya mbele anazidi kufafanua. Innahum, hakusema innaha kanat, tena kurudi kwenye kile kijiji, akarudi kwenye wale watu ndio wanaofanya hayo mambo. Innahum kanu, hakika wao walikuwa qauma sawin, watu wa ubaya, fasikina, waovu. Qauma sawin, watu wa ubaya, fasikina, waovu, wana ubaya na uovu, roho zao mbaya, vitendo vyao vibovu. Historia inaonyesha walikuwa na mambo mengi hao. Kwanza walikuwa majambazi. Ukiwaona msafara unapita usiku karibu na kijiji chao, wanavamia, wananyang'anya. Wezi walikuwa majambazi. Pia walikuwa wanapiganisha majogoo, imesemwa wanashindana kujamba, nani mwenye shuzi kubwa anapewa zawadi. Mambo ya kijinga jinga mengi sana walikuwa nayo, kushindana kujamba, ndugu yangu. Ndio ile sijui kama ni uongo kweli, zamani ilikuwa tunaonyesha kwenye chale mnene na chale mwembamba. TVZ ilikuwa ina ile chale Chaplin na nini eh? Kwa mmoja ana mchekeshaji mwembamba, mmoja mchekeshaji mnene. Basi siku hiyo feni ilikuwa haiwaki, imeleta tabu, inawashwa switch haiwaki, akapinduka hivi akapiga tiktaka, akalipiga shuzi, feni ikazunguka. Kuwasha, akasema imekubali shakolea eh? Uongo bwana, shuzi nitazungusha feni vipi eh? Lakini ndo ukuhuni tu eh? Kwa hivyo hawa walikuwa wana mambo ya kihuni mengi sana, ya kucheza kamari, ya kupigishana, kupigana, kupiganisha majogoo na mambo kama hayo yote machafu machafu, mabaya mabaya walikuwa wanayo. Kwa hivyo ta'malul khabaitha, wakifanya mambo mabaya mabaya eh? Basi walikuwa qauma sauin, innahum kanu, hakika wao walikuwa qauma sauin, watu wa ubaya, kwa ubaya kama vile ujambazi na nini, roho mbaya na fasikina, waovu kwa hayo mambo machafu walikuwa wakifanya. Wadkhalnahu, tukamuingiza yeye Luti fi rahmatina, katika rehema zetu. Pamoja na kwamba alikuwa katika kijiji cha watu wabaya, tukamuokoa na tukamuingiza katika rehema zetu kwa sababu alikuwa mwema. Na hili linatufundisha kuwa wewe ukiwa mwema katika mazingira yote yale, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kwa sababu Lut alikuwa katika mazingira magumu kweli kweli, watu wakorofi watupu wale, mpaka anajiwa na wageni malaika, wao bado wanabisha hoji kutaka mambo yao ya kihuni yafanyike. Kwa hivyo mashemegi zake, wakwe zake, wote walikuwa wakorofi. Huyo mke wake alimbadilika. Kwa hivyo alikuwa kakaa kwenye kijiji cha watu wabaya sana eh? Lakini Mwenyezi Mungu alimuokoa. Innahum kanu qauma sawin fasiqina, hakika walikuwa watu wa ubaya waovu. Wa adkhalnahu fi rahmatina, tukamwingizia katika rehema zake. Innahu minas salihina, hakika yeye ni katika watu wema, Ndio maana tukamfanyia hivyo. Kwa hivyo jitahidi sana kuwa katika watu wema, Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe mahala popote, hata katika mazingira magumu. Kwa sababu kaitoa sababu kwa nini Lutu tulimuokoa na mazingira yote magumu yaliyomzunguka, kwa sababu alikuwa katika watu wema. Innahu kana minas salihin, innahu minas salihin, hakika yeye ni miongoni mwa watu wema. Kwa hivyo tumemuokoa kwa sababu ya wema wake. Hizo zilikuwa habari za Luti kwa kudokezwa tu. Wa Nuhan, na Nuhu vile vile, ai walaqad arsalna Nuhan, na vile vile tulimtuma nani? Nuhu. Ingawa Nuhu kaja kabla ya hawa, kabla hata ya Ibrahim, lakini wakati mwingine Qur'ani haipangi mpangilio wa nani kaja mwanzo nani kaja mwisho, inazungumza kwa mujibu wa maudhui tu. Ni kama wewe umekwenda kula mahala hivi alafu unarudi unasifia mlikula nini? Ah bwana, huko bwana kulikuwa kuna nini? Kulikuwa kuna mseto, kulikuwa kuna ndizi mbichi, kulikuwa kuna ndizi mbivu, kulikuwa kuna juisi, kulikuwa kuna kahawa, kuna chai, kuna maziwa. Wewe unavitaja tu kwa orodha, lakini haina maana kwamba ulianza kula ndizi mbichi. Inawezekana ulianza na juisi, ulianza na chai, lakini unazitaja kama orodha tu bila mpangilio. Kwa hivyo wakati mwingine Mwenyezi Mungu anawataja manabii kwa orodha bila mpangilio, lakini kwa mpangilio Nuhu kaja mwanzo kabla hata ya Ibrahim. Lakini huku Ibrahim katajwa mwanzo, alafu ndo katajwa nani? Nuhu. Wa Nuhan, na tulimtuma Nuhu. Idhnada, na wengine wanasema wadhkur Nuhan, na mkumbuke Nuhu. Idhnada, alipoita, min qablu, hapo mwanzo. Unaona katumia neno min qablu, hapo mwanzo, kuonesha kabla ya wale wengine. Aliita, alimuomba Mwenyezi Mungu. Fastajabna lahu, tukamuitikia, fanajainahu, tukamuokoa. Nuhu aliwalingania watu wake mpaka akakata tamaa. Akafika mahala sasa akanyanyua mikono juu akamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, watu hawa siwawezi tena. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, tulimtuma Nuhu kwa watu wake akakaa nao miaka 1000 ukiondoa miaka 50. Wanahistoria wanasema miaka 50 alikuwa hajapewa utume, yeye akapewa utume akiwa na miaka 50. Kwa hivyo kakaa nao kwa miaka 50 bila utume, alafu miaka 950 ya kufanya kazi ya utume tu na hawakumsikiliza. Karne 9 unusu. Utakavyozitafsiri ni muda mrefu sana. Ndio akasema istaghshaw thiyabahum ja'alu asabiahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Kila nilichofanya wamejifunika maguo, wameziba masikio, hawataki kunisikiliza. Mtoto mdogo akizaliwa tu akishapata akili anaona kwamba yule mzee usimsikilize, mtizame na madevu yake yale. Yule usio kumfuata hata siku moja, ukimfuata utakuua. Kwa hivyo wale watoto wakimwona tu wanampisha, hilo babu baya, hilo babu baya, wanapita hivyo. Ikawa tena sasa hana matumaini mpaka akasema wala yalidu illa fajiran kafara, hawa hawazai isipokuwa muovu kafiri mkubwa, wanamlea kwenye ukafiri na uovu, siwapate hawa. Akakasirika akasema rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayara, ewe Mwenyezi Mungu usibakishe katika ardhi hii katika makafiri kinachodunda kinachotembea, hata mdudu ukishakuwa yumo katika makafiri peleka, usibakishe chochote. Innaka intadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara, ukiwaacha watapotosha watu wako na hakuna matumaini, hawazai isipokuwa muovu kafiri mkubwa, peleka tu. Rabbi ighfirli wa liwalidayya, nisamehe mimi na wazazi wangu, waliman dakhala baitia mu'minan, na yote atakayeingia nyumbani yangu kama kaniamini, walil mu'minina wal mu'minati, na waumini wengine nisiowajua wote, wanaume na wanawake, wasamehe. Hii mijitu ipeleke, sitaki kuiona. Kuliko halal badiri dua yake. Wakaenda wote waliokwenda. Nuhu alichoka nao. Basi huyo idhnada min qabla, alipoita hapo mwanzo, Mungu waangamize hawa, fastajabna lahu, tukamuitikia, fanajainahu, tukamuokoa yeye wa ahlahu, na familia yake, min alkarbi alazim, kutokana na lile janga kubwa la mafuriko. Karbi ni janga, janga kubwa la mafuriko, tukamuokoa yeye na wale watu wake. Na hapa watu wake sio lazima wawe familia, wale waliomwamini wamekuwa katika ahli, watu waliomfuata wakaokoka. Wanasarnahu, tukamuokoa yeye, min alqaumi alladhina, dhidi ya watu ambao kadhabu biayatina, walizikadhibisha aya zetu wakaziona kuwa ni uongo. Innahum kanu, hakika walikuwa qauma sauin, watu wa uovu tu. Hakusema fasikina, watu wabaya tu walikuwa hawa wa Nuhu. Kule Walut kasema qauma sauin fasikina, kwa sababu walikuwa na mawili, hili la ubaya, ujambazi, huni, alafu na lile jengine.
Lakini hawa walikuwa qauma sau'in tu, lile jingine walikuwa hawana. Qauma sau'in, watu wa ubaya, ndio maana yake. Fa aghraqnahum ajma'ina, tukawazamisha wote, tukawatosa kwenye maji wote waliomkataa Nuhu. Wa Dauda wa Suleimana, na vile vile mtaje Daudi na Suleimani, au vile vile tulimtuma Daudi na Suleimani. Hizi Dauda na Suleiman mafulu mbili, fi'li mahdhufin taqdiru wadhkur Dauda wa Suleimana, au walaqad arsalna Dauda wa Suleimana, na tulimtuma Daudi na Suleimani, mtu na baba yake. Na hapa anataka kutuonesha jengine jambo Mwenyezi Mungu, kwamba kiongozi anaweza kuwa mcha Mungu. Si tusichukulie tu kwamba kishakuwa kiongozi basi atakuwa mtu mbaya, kwa sababu Nabii Daudi alikuwa mfalme na Nabii Suleiman alikuwa mfalme na walikuwa wacha Mungu na ni manabii. Kama ingekuwa ufalme ni dhambi, uraisi ni dhambi, kwa nini tena sasa Daudi na Suleimani wawe manabii na wawe wafalme? Na kwa taarifa yako, hawakupigiwa kura wala hawakuchaguliwa. Daudi alipindua mapinduzi daima, akaingia madarakani, na Suleimani akarithi tu, wawaritha Suleimanu Dauda. Hakuna uchaguzi, hakuna demokrasia. Siku moja aliwaambia kwamba hii demokrasia katika Uislamu si lazima. Jambo la lazima ni uongozi bora, sio demokrasia. Na mtu akipigania chama chake ati kimeibiwa kura mpaka akafa, hajapigana jihadi. Shauri yake mwenyewe kama kenda kaitoa roho kwa ajili ya kura, kwa sababu si lazima. Hatuzikatai, lakini si lazima. Mtume sallallahu alayhi wasallam kapigwa kura gani alipokuwa kiongozi wa Madina? Zaidi ya bai'a kumlia kiapo cha kutii, pana kura ilipigwa? Nabii Musa kapigwa kura na nani? Hawa si walikuwa wafalme ndo kabisa? Daudi kaingia kwa mapinduzi na Sulemani kaingia kwa urithi. Lakini kama dunia inataka mwende kwa kura demokrasia, mtakwenda, lakini msifikiri kwamba kinyume chake itakuwa jihadi na nini. Hamna cha jihadi, hamna chochote, mnapoteza muda tu. La msingi, kiongozi akishakuingia madarakani anawatendea nini watu wake? Ndio kubwa hilo. Njia za kumuingiza madarakani mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo atakayezihukumu. Kama aliingia hivi, aliingia vile. Na ndio maana watu walioendelea sana hawazozani sana kwenye mambo hayo. Utasikia huko Marekani watu wamelalamikia kidogo uchaguzi, wamekwenda mahakamani, ikisha kuamuliwa basi. Huku kwetu tunaenda kwa maandamano kila siku, hatumtaki mwizi wa kura, mpaka watu wanapigwa marisasi, wengine wanafungwa, mambo ya kipuzi tu. Kesha kaa, kesha kaa tu, mwacheni. Kwani miaka mingapi? 5, 10. Atakwenda zaidi hapo? Haya bwana. Wa Dauda wa Suleimana, na Daudi na Suleimani, idh yahkumani, pale walipokuwa wakihukumu, fil ardhi, katika shamba, idh nafashat fihi, walipovamia ndani yake, ghanamul qaumi, mbuzi wa watu. Hii ni historia inajulikana. Ilileta mgogoro kesi hii baina ya Daudi na Suleimani. Wakati huo Daudi yuko hai alayhi salam, na mwanawe Suleimani hajarithi bado ufalme, lakini ndo mshauri wake mkuu. Kuna mkulima au wakulima wamelima shamba lao, mbuzi na kondoo wa wafugaji wakaingia wakala mazao yote katika hatua ya mwanzo. Kwa hivyo shamba lile likawa limeliwa na nani? Na mifugo ya wafugaji. Na mpaka leo siku zote wafugaji na wakulima wana migogoro. Siku moja ilitokea kesi nikaisikiliza maeneo ya Arusha huko, kati ya mkulima mmoja na Mmasai. Mmasai anashtakiwa, anaambiwa ng'ombe wako wameingia kwenye shamba wamekula. Akasema hii yote iko majani. Mungu imeumba majani kwa ajili ya wanyama, sio kwa ajili ya watu. Sasa wanyama zikale wapi? Zimekula majani. Anaambiwa si majani, hili ni shamba, mboga za watu na nini. Anasema majani. Hatofautishi baina majani na mboga. Yasema zote ni mali, zini mali, majani chakula cha wanyama tu hicho. Hasa pana mashaka makubwa sana baina akili ya mkulima na akili ya mfugaji. Wakati mwingine migogoro yao kuimaliza kazi yake ngumu. Sasa waliingia wanyama unaona wafugaji walikuwa wazembe, wanyama wakaingia kwenye shamba la watu wakala mazao yao. Ikapelekwa kesi ile kwa Nabii Daudi. Akamsikiliza yule mfugaji, akamsikiliza yule mkulima. Akasema sasa naamua.
Akasema wanyama wote na wataifisha na mkabidhi huyu mwenye shamba, na mfilisi mfugaji, wanyama wake wote mbuzi na kondoo watakuwa huyu mwenye shamba, kwa sababu kamharibia mazao yake mwaka mzima. Yule mfugaji analalamika kwa kweli, ndio wanyama wangu wamekula kwenye shamba, lakini ndio ninyang'anywe wote? Sasa mimi nitaishi vipi? Huyu bado ana ardhi yake atalima, mimi ushaninyang'anya wanyama, mtaji na upata wapi wa kuanza tena? Nabii Daudi anasema nishaamua, nenda. Wakati wanaondoka, Nabii Suleiman akamwambia, baba, hebu niachie mie ni wahukumu hawa, tuibatilishe hukumu yako kwa sababu inaleta matatizo. Akamwambia utahukumu vipi? Akasema nitahukumu kadha kadha kadha, akamfahamisha. Akamwambia basi haya, warudisheni. Wakaenda wakaitwa njiani, njoni njoni njoni. Alafu Nabii Daudi akaondoka. Akakaa Suleiman kwenye kiti, akasema naisikiliza tena kesi yenu, naweza kubatilisha uamuzi aliotoa babangu. Wakasema, akaambia sikiliza, mkulima rasilimali yake ni ardhi, faida yake ni mazao. Huyu mfugaji hakuja kuila ardhi, wanyama wake hawajaila ardhi, wamekula mazao. Kwa hivyo hawakula rasilimali, hawakula mtaji, wamekula faida. Lakini mfugaji, wale wanyama wote ni mtaji wake. Sasa ukichukua mtaji wote ukampa huyu mwenye ardhi, itakuwa mwenye ardhi kachukua mtaji wake na mtaji wa mfugaji, na mfugaji kapoteza mtaji wake na hana faida yote atakayopata. Hii ni dhulma. Cha kufanya, tumwekee usimamizi huyu mfugaji, faida za mwaka mzima atakazozipata kwenye mifugo, maziwa, sufi, alipwe huyu mkulima. Ile faida ya mfugo wa mwaka mzima apewe nani? Apewe kufidia yale mazao yake yaliyofanyaje, yaliyoliwa. Lakini rasilimali ya mifugo ibaki kwa mfugaji. Wakaridhika wote na hukumu ile, wakaenda zao wamefurahi. Nabii Daudi alipoulizwa, alipotoa hukumu Sulemani, akasema basi kuanzia leo nikianguka mie nikafa, pwa, mfalme ni wewe. Na hakuwa mtoto wake wa kwanza. Mtoto wa kwanza alikuwa naye, wanasema katika vitabu alikuwa anaitwa Nathani. Wakristo wanamuita Yonathani. Nathani ndio wa kwanza. Akanuna, kwa nini ufalme karithishwa nani? Suleiman. Lakini kwa busara, uwezo. Lakini hiyo ukienda kwenye matafsiri utaikuta kwa kirefu zaidi. Basi anasema wa Dauda wa Suleimana, na wakumbuke Daudi na Suleimani, idh yahkumani fil ardhi, walipokuwa wakihukumu kwenye shamba, idh nafashat fihi, walipovamia ndani ya shamba hilo, ghanamul qaumi, mbuzi wa watu. Wa kunna li hukmihim shahidina, na tulikuwa kwa hukumu yao wote tunashuhudia. Suleimani, Daudi na wale waliohukumiwa, tulikuwa tunashuhudia ile hukumu inapotoka na wale wanavyosikiliza wanapolalamika. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema na tulikuwa kwa hukumu yao ni wenye kushuhudia. Fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha hiyo kesi nani? Suleimani, zaidi kuliko nani? Kuliko baba yake Daudi. Yani ufahamu tukampa Suleimani, tukamnyima Daudi ule ufahamu wa ile kesi na kuitoa hukumu. Tumefahamiana eh? Na aya hii inatumika kwenye kuandika kombe kwa mtoto ambaye hafahamu vizuri. Kwa wale wanaoandika kombe, kama mtoto hafahamu skuli masomo au chuoni vizuri, anaandikiwa fafahamnaha Suleiman, fafahamnaha Suleiman, fafahamnaha Suleiman. Alafu yakishaandikwa kwenye zafarani, karatasi nyeupe au sahani, inakoshwa na mbwa anywe. Au mtu anayesoma masomo ya juu ikawa somo jingine alifahamu vizuri, anaambiwa usiku kabla ya kuingia, kama kesho kipindi cha kwanza au cha pili kitakuwa somo hilo, akishamka alfajiri alete uradi ule fafahamna Suleiman, fafahamna Suleiman, fafahamna Suleiman, fafahamna Suleiman, fafahamna Suleiman, fafahamna Suleiman. Basi ikifika wakati wa mtihani, ba ikija pepa fafahamna Suleiman, fafahamna Suleiman, fafahamna Suleiman, anapasi. Wenye kuyakubali wanafanya, wasiokubali hawafanyi, eh? Lakini ni jambo ambalo wanazuoni wametofautiana, wako wanaolikubali na wako wanaolika. Hili si herizi, ni kombe au dua uradi, eh? Fafahamna Suleiman. Au wakati mwingine unakwenda mahala unajua bosi hatunielewa, Au hakimu na kesi nitajieleza ili anielewe. Sasa fafahamnaha Suleiman, fafahamnaha Suleiman, fafahamnaha Suleiman. Hebu tusome sote. Fafahamnaha Suleiman, fafahamnaha Suleiman, fafahamnaha Suleiman. Basi unakwenda yule jamaa kule, ukifika anakuelewa, unamsomesha anaelewa mara moja, hata kama ni askari na manyota yake. Ndio sasa amekufahamu, sasa amekufahamu. Fafahamnaha Suleiman. Ndio mashekhe wa zamani walipotumia mapande haya Na sisi tufaidike nayo kama tunaweza. Basi tukamfahamisha zaidi Suleiman. Suleimani akafahamu zaidi ile kesi na kuweza kuihukumu. Wa kullan, na Mwenyezi Mungu anasema na wote ataina hukman wa ilma, tuliwapa uamuzi na ujuzi wote wawili, Suleiman na Daudi. Isije ikachukuliwa kuwa Daudi alishindwa kuihukumu vizuri kesi ile akaja akaifahamu Suleimani akaihukumu, tena Daudi kashuka daraja, hana elimu, mjinga. Mwenyezi Mungu anasema wa kullan, na wote wawili Daudi na Suleiman, ataina hukman wa ilman, tuliwapa uamuzi na ujuzi. Lakini Suleiman tukamuongezea kipande kuliko yule mwingine, lakini asimdharau baba yake. Na hii aya inatufundisha tusidharau walimu wala tusidharau watu ambao tunawazidi katika jambo. Inataka kumuondolea Suleimani kiburi dhidi ya nani? Ya babake. Lakini natufundisha na sisi tusiwe na dharau tukamwona Daudi hana maana, bora nani? Suleiman. Au katika maisha yetu kawaida, mwanafunzi akamzidi mwalimu wake, tena mwalimu akaonekana hana jambo, au baba akazidiwa na mwanawe, ikawa tena baba anadharaulika kwa kuzidiwa jambo na mwanawe. Wa kullan ataina hukman wa ilma, na wote wawili Daudi na Suleiman tuliwapa uamuzi na tuliwapa ujuzi, wasidharauliwe. Tumefahamiana eh? Heshima iko pale pale pale, mwanafunzi wa bora, mwalimu akafuatia, lakini heshima iwe pale pale. Mimi naomba tutulie hapa pale. Wasakharna maa Dauda itatupeleka.